Habari, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Ni mwendelezo wa vipindi vyetu juu ya masuala ya uzazi wa mwanamke kwa kutumia kalenda, lakini pia nitaongelea wale ambao mzunguko wao haueleweki. Tumeshaongelea kwa wale ambao mzunguko wao unaeleweka. Sasa kuna wenzetu ambao mizunguko yao haieleweki. Na hii kwa nini mizunguko haieleweki? Ni kwa sababu kuna mvurugiko wa homoni. Homoni zako zimevurugika, ndio maana siku zako haziendi sawa. Na hii inatokana na vyanzo vingi, ikiwemo moja ni kutumia njia za uzazi wa mpango za kisasa. Nadhani nimeelezea madhara ambayo wanakutana nayo au wanawake baada ya kutumia njia za uzazi wa mpango za kisasa. Kumbuka na P2 ipo kwenye njia za uzazi wa mpango, na P2 ipo. Wengi wanatumia kwamba haipo, lakini ipo. Kwa hiyo kama unatumia, madhara yake kwa baadaye ni makubwa ambayo nimeshaelezea huko. Lakini pia na hii pia njia za uzazi wa mpango za kisasa zinapelekea wanawake hedhi kukoma au siku zao kukoma wakiwa na umri ambao sio, kwa sababu hedhi ya mwanamke inabidi ikome baada ya kufikisha miaka 45 na kuendelea. Ingawa wapo ambao wanaendelea 40 mpaka 50 na kitu nakuta bado anaingia, lakini scientifically ni kwamba kwa utafiti ni miaka 45 mwanamke anakoma zile siku zake. Lakini wengi unakuta miaka 36, sio mbali sana, siku zake zimeshakoma. Inatokana na nini? Mojawapo ni njia za uzazi wa mpango za kisasa. Hilo sio lengo. Lengo ni kuongelea sasa, kama siku zako zinarukaruka, wewe ni siku gani ambazo unaweza ukabeba ujauzito na siku gani ambazo unaweza ukakwepa ujauzito, kwa sababu tukikupa namna ya kushika ujauzito, na maana vice versa ni kwamba namna ya kuweza kukwepa. Sasa nisikilize kwa makini, naomba unisikilize kwa makini. Kama siku zako hazieleweki, siku zako hazieleweki, lakini ukajikuta kwamba mzunguko wako sawa una range kwenye siku ya 20 mpaka 25. 20 mpaka 25, yani ukihesabu mzunguko kutoka kwenye mzunguko mwezi mmoja, yani siku ya kuingia kwenye mwezi mmoja kwenda mwezi mwingine unatumia siku 25, 20 mpaka 25. Sasa kama unatumia 20 mpaka 25, utaanza kufanya mapenzi au tendo la ndoa siku ya sita, siku ya sita mpaka siku ya 12. Lakini sasa unafanya kwa kurukaruka, unaruka siku moja moja, ambayo ukiangalia zile siku zinakuwa ni siku 7. Ina maana ukianzia siku ya 6 mpaka ya 12 ni sawa na siku 7. Ina maana tarehe 6 utafanya, tarehe 7 utafanya, tarehe 8 utafanya, tarehe 9 hautafanya, tarehe 10 utafanya, tarehe 11 hautafanya, tarehe 12 utafanya tendo la ndoa. Hiyo ni kwa mzunguko wa siku 20 mpaka 25. Kwa hiyo ukishahesabu ukakuta kwenye huo mzunguko wa 20 25, basi fanya tarehe 6 mpaka 12 huku ukiruka siku moja moja, utaweza kupata ujauzito. Ule ambao unafanya ndio siku ambayo tuna predict kwamba ndio siku ambayo utabeba ujauzito. Lakini ukihesabu ukagundua mzunguko wako ni kati ya siku 25 mpaka 30. Siku za kufanya tendo la ndoa au kukutana na mwenza wako itakuwa ni siku ya 10 mpaka 16. Hivyo hivyo kwa kurukaruka, siku ya 10 utafanya, 11 utafanya, 12 utafanya, 13 utafanya, 14 utafanya, 15 utafanya, 16 utafanya. Ukihesabu ni siku 7. Ina maana zile ambazo unafanya ndio tuna predict kwamba itakuwa ni siku ya wewe kubeba ujauzito. Lakini kama ni mzunguko wako kihesabu uko kwenye siku 30 mpaka 35, wengine mpaka 38. Kama mzunguko wako uko kwenye hizo siku, haueleweki, yani uko kwenye hizo siku. Kumbuka hapa tunaongea na watu ambao mizunguko yao haieleweki, lakini ukihesabu unafahamu kwamba mwezi wa kwanza huu mzunguko ulikuwa 30, wa pili mzunguko 32, na maana ni hivyo. Kwa hiyo siku ya kufanya tendo la ndoa ni siku ya 15 mpaka siku ya 22. Ina maana 15 utafanya, 16 utafanya, 17 utafanya, hivyo hivyo kuanzia siku ya 15 mpaka 22, na hapo utaweza kupata ujauzito kama mzunguko wako haueleweki. Lakini kama mzunguko wako haueleweki, hem jaribu kutafuta dawa za kubalance homoni. Dawa za kubalance homoni zipo ambazo zinakufanya wewe uweze kupata mzunguko wako kuweza kuwa sawa. Mzunguko wako ukishakuwa sawa, nadhani inakuwa ni rahisi kumanage. Hata hii ya kurukaruka inakuwa ni ngumu kwa sababu ni ngumu sana, lakini jitahidi kama unarukaruka basi na wewe nenda kwa kurukaruka hivyo hivyo. Ndio maana tunaenda kwa kurukaruka. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia channel yetu, basi usahau kusubscribe ili uweze kupata dondoo zetu za kiafya kila siku. Na kama una swali lolote ambalo linakutesa, basi usisahau kutuuliza hapo ili tuweze kukupatia majibu. Karibu na asante.